Biblia ndio kitabu pekee chenye backup ya Mungu ambacho unaposoma willpower yako inakuwa inawezeshwa na kupewa backup na nguvu ya Mungu kutenda yasiyowezekana. Na hii backup ambayo ni nguvu ya Mungu, hii naita ni nuru. Hii nuru ya Mungu inapong'aa ndani yako unakuwa unstoppable, mtu usiyezuilika. Mungu anapoamua kung'aa kupitia mwanadamu, kukaa ndani ya mtu, kuongoza kutaka kwake na kutenda kwake katika kutemeleza kusudi jema ambalo Mungu amelipandikiza ndani ya mtu, nini kinachotokea? Wewe unakuwa kama steering ya gari. Hiyo willpower yako, nia yako njema, na kama steering ya gari, alafu Mungu anakuwa ni injini, injini ya kiungu. Kwa maisha yako yanakuwa yanaendeshwa na Mungu, alafu wewe tu unapiga tu kona kidogo, unanyosha mbele na balance kidogo, lakini nguvu kubwa inatoka kwa Mungu. Watu wengi wana nia njema, lakini injini ya maisha yao ni majini. Watu wengi wana nia njema, lakini injini ya maisha yao ni mashetani. Injini ya maisha yao ni elimu, ni vitabu. Injini ya maisha yao ni umaarufu. Injini ya maisha yao ni pesa. Utakwama tu. Kuna wakati utafika elimu, fedha, ujuaji, kufahamika, utaifa wako, rangi, havitafanya kazi, vinakwama. Ni injini ambayo ni Mungu pekee ambaye utaamua kushirikiana naye na kufungamana naye, ndiye ambaye ataweza kusukuma na kuvusha katika barabara zote za maisha, hata barabara maarufu ya kitabu cha Zaburi 23, mabonde ya uvuli wa mauti, gongo lake na fimbo yake itakuongoza.